Kwa bidhaa kali, bidhaa adimu, ukitaka kupiga pamba kama hizi, Salalbai bwana ndio jibu lako.
Wacha. Yeah.
Watu ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa zote zilizoko duniani ambazo ni used.
Used. Yeah.
Yaani kila kitu unachokijua wewe, kasoro watu.
Mpaka miwani. Umeona kashajipatia ya kwake.
Of course, nimeenda Salalbai wakaniambia hiki kitu kinakufaa sana, kwa hiyo naonekana niko vizuri.
Umetaradadi mtoto wake.
Mtazamaji wa Triple Media, karibu tena kwenye Gossip Show, kwenye package yetu ya Kimbea leo bwana. Iko full.
Full charge.
Full. Mambo bulbul.
Hatari sana, lakini usisahau kusubscribe, like, share, alama ya kengele.
Mambo yanaenda hivi. Ndio jambo la muhimu
Yani tukometisha afu tuko kama umetusupport hivi unajua eh?
sana. Kinoma noma, afu atakuwa wa kwanza kupata gossip.
Habari za gossip exclusive ya mambo yote ya Instagram yako hapa.
Ikifika tu, yeye ndo anakuwa wa kwanza kuipata.
Hatupitwi.
Okay, mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, napatikana kama mish_baby.
Angel V, Angel Manemane, Angel Malaika, unanipata hivyo Instagram kama angel__v.
So moja kwa moja tuendelee kwenye package yetu ya gossip siku ya leo.
Ambayo tumekuandalia.
Okay, sasa bwana, jana baada ya jana watu kupigana kisa tu Yusufu Mlela, kuna mambo yamezuka kadha wa kadha.
Yeah, mengi sana.
Mambo yameibuka mengi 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 ambayo mengine tulikuwa hatuyajui nini mpaka Ebitoke ameshikwa na
Mno. Yeah, of course. Asikabako.
yani ameshikwa, ameshindwa kuvumilia na kumvamia mtu kumtoa wigi.
Na kubwa zaidi pia meneja wa hoteli naye amezungumza jambo. So leo ngoja tudadavue kinaga ubaga.
Bwana, inasemekana Yusufu Mlela sehemu zote alizokuwa anatembea alikuwa ana spend kutumia hela ya Ebitoke.
Yeah. Exactly.
Na ndio maana kikamuma, why hela yangu mimi ukaspendi na wanawake wengine?
Anahongwa alafu naye anahonga.
Kwa hiyo Yusufu Mlela alikuwa analelewa tuseme.
Rich is rich, jamani. Unaambiwa ni Mario wa hatari. Wenyewe wanasema lakini.
So anasema hii ni kitu kabisa imepita, kwa sababu haiwezekani mtu eti mmeachana tu hivi juu kwa juu, mimi nikakuta na mtu wako nikakuvamia.
Really?
Inaniuma pesa yangu.
Inasemekana, unajua nini? Inasemekana last time ni kwamba huyu mwanadada aliomba, huyu mwanakaka aliomba 800,000.
Yusufu Mlela alimuomba Ebitoke 800,000.
Yeah. Yeah, na huu ni kwa mujibu wa kaka yake na Ebitoke.
Yule jana ambaye alikuwa, kwa nini unamharibia maisha dadangu?
Alienda kumsaidia dada yake kugombea lelele.
Yeah.
Kwa hiyo alipoomba ile 800,000 aliponyimwa, yani siku tatu hazijaisha we, siku tatu hazijaisha tayari
Yeah. Ehe. Ndio hivyo. Kwa hiyo mwanaume alikuwepo yupo kwa Ebitoke kwa ajili ya money.
anaonekana na kina Beyonce.
Yaani alikuwa yupo kwa ajili ya capital tu pale.
Yeah, after money.
Kwa hiyo Ebitoke kitu ambacho kuna muda mtu unajisikia kwamba kumwambia huyu mtu ngoja nimwambie sina ili tuone reaction yake itakuwaje, kwamba tutaendelea kuwa kwenye mahusiano.
He was after money. Yeah.
Lakini baada ya Yusufu Mlela kuambiwa kwamba Ebitoke akamwambia hiyo 800,000 mimi sina, huenda kawa labda kwenye hiyo movie yake ambayo ameitoa ndio huenda labda alikuwa anataka hizo pesa akaongezee.
Yeah. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Sasa miaka yote Yusufu Mlela umefanya sanaa, imekusaidia kitu gani?
Alafu wanaume vile wanakuaga Mario.
Mario
Ukimuona yani outfit hivi utafikiri yani huyu mtu ana hela.
ana hela lakini kumbe da.
Kumbe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Ebitoke vitu ambavyo vimemuuzi ndio hivyo. Kila sehemu ambayo walikuwa wanaenda, na ndio maana ESHA BUHETI aliandika waraka wa amani.
Alafu kitu kingine kinachonishangaza ni kuhusiana na huyu kaka wa Ebitoke. Unajua Ebitoke alishawahi kusema kwamba hapa Dar es Salaam alikuja yeye peke yake. Jamani, if you don't know now I'm telling you, Ebitoke alikuwa house girl. Unajua kutoka house girl mpaka level aliyofikia sio kitu kidogo eh.
Yeah. Amehaswa, yani amehaswa.
Umeona? Sasa amehaswa mpaka kufika hapa ndo tunaona kaka yake amejitokeza. Sasa huyu kaka tunajiuliza ametoka wapi ili hali Ebitoke yule ni Muhaya yule.
Ametoka Bukoba. Ametoka Bukoba.
Yule ni Muhaya yule.
Ametoka Bukoba. Umeziona kwa zile hasira zake? Unamharibia dada maisha.
Zile hasira za Kikuria bwana wewe. Zile sio hasira za Kihaya. Zile ni za Kikuria.
Imeisha hiyo. Lakini bwana nani ESHA BUHETI ameshusha waraka wa amani.
Yeah. Ila Esha ameniuzi ametukana.
Yusufu Mlela amekerekwa.
Hapana, sasa
Alimpeleka Ebitoke kwenda kumtambulisha kwa Esha kwamba huyu labda ndio mtu wangu na hivi hivi na hivi.
yule Esha ni mtu mzima, alafu ni public figure. Huwezi kuandika maneno makali kama hivyo bwana, hasa mtandaoni.
Amechefuka, yani amechefuka.
Sasa kwa nini usitumie tafsiri?
Na amemwambia marufuku. Iko kidemu chako sitaki uje unitambulishe. Hataki.
Ye kama nani akatambulishwe na yeye aende zake.
Na hapa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua na bado tunavifuatilia.
Yeah.
Why Yusufu Mlela apeleke watu wake kumtambulisha ESHA BUHETI?
Why?
Kuna nini behind the scene?
Kuna nini? What is behind jamani?
Lakini Ebitoke nakupa pole, mwanaume sio mtu wa kumlea. Kubali mwanaume akulee wewe, lakini wewe usibembeleze mapenzi kisa kwa ajili ya mwanaume. Utumie hela zako ili ukaspend na mwanaume ili upate muda wake. Achana naye, ukiona hivyo mtu akupendi.
Lakini nafikiri atakuwa ameshalipiza kisasi kwa sababu Meneja amesema Yusuf Mlela anatakiwa alipe milioni 1 kama na 300,000 hivi.
Sio Ebitoke tena.
Sio Ebitoke. Ni Yusuf Mlela.
Of course.
Kwa sababu gani Yusufu? Yeye ndio aliyefanya booking pale, yeye ndio anayetambulika.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo
Lakini hao wameshaenda polisi tayari unajua.
no matter what, hela za Ebitoke zina cover pale.
Wameenda kushtakiwa.
Tunaendelea.
Yusufu atamkaba kule polisi. Atalipa tu. Na ataanza kumdanganya tena, atarudi.
Ila mimi I hope hawa watu watarudiana.
I say, ndo nitamshusha vyeo vyote.
Ila hivi nyinyi wanawake mnaanzaje kuonga wanaume pesa nyinyi?
Mimi nitamshusha vyeo vyote akirudia.
Hivi pesa zako una haso, jenga hata vijijini kwenu nyumba hata 10, unampaje mwanaume pesa?
Mama yako hana hata pa kukaa, unampa mwanaume.
Mwanaume ukimpa pesa anaenda kuspendi na wanawake wengine.
Are you kidding me? Wanawake, yeah, exactly.
Jamani, tuendelee. Mi wa moyo sina.
Hebu tuendelee maana hapa naona naanza kuchefukwa.
Wa moyo sina. Tunaendelea na package yetu ya pili ambayo tumekuandalia leo kwenye Gossip Show.
Yeah.
Bwana, kuna watu duniani wana sifa. Wana sifa.
Zaki haya.
Hata wahaya wana afadhali.
Asa kina nani tena?
Sijui za Kisukuma.
Hii wewe wasukuma wa shamba tu watani zangu.
Bwana, msanii kutoka Niger anafahamika kama Davido na sijui ni mke wake, sijui mchumba wake Chioma Yoro.
Yeah. Aliyeza naye. Yeah.
Wamefanya party London huko Uingereza ya kumpa mtoto tu jina. Yaani mtoto tu.
Sasa hiyo party imehudhuriwa na watu gani na wangapi?
Watu wameenda.
Yaani jamani kuna watu wanapati.
Watu si wameandaa party, wameenda
Kwa hiyo wametoka Nigeria mpaka
London, Uingereza.
what a love.
Kisa tu kuwa yani jina la mtoto wameandaa party. Sidhani kama wao wamefunga ndoa.
Hapo bado 40 hivi, wana 40 wenzetu.
Sijajua mila za Kinaija zikoje.
Okay, hapo bado 40, bado birthday, bado ubatizo.
Da!
Yaani umepatia yake sipati.
Sasa jamani, yani mtoto kumpa jina tu mnaandaa party namna hiyo. Sometimes mnafanya watoto yani da.
Ila Diamond alishaanza kusambaza nani zake zile. Kwa sababu unajua Diamond ni mtu wa kiki eh. Kwa sasa na Davido naye asha copy na kupaste.
Ameadapt.
Buba.
Nimeamini ukikaa na mtu unaadapt baadhi ya vitu.
Ndio wanaanza kuwa Watanzania.
Kwa hiyo ameadapt. Ni kuchezea pesa. Kweli tunajua wasanii pesa mnazo, lakini sio kuzichezea kistaili hiyo.
Yeah.
Tuame, twende kwenye package nyingine.
Yeah.
Kwenye package nyingine bwana ya.
Matashtiti.
Package nyingine.
Wacha.
Umbea mtamu.
Sana hasa ukijua kuutumia.
Umbea mtamu. Jamani, kuna kitu ambacho ukijui nataka nikujuze. Yaani hukijui. Hukijui kwa msanii Alikiba. Alikiba hatoi ngoma bila mamake kuipitisha. Hii pita.
Na Alikiba aliulizwa, kwa hiyo mamako asipokubali ngoma zako zote mwaka mzima tusikie ngoma?
Yaani hatoi ngoma. Alichokijibu yeye amesema kwamba mamake ni utaratibu ngoma zake zote tangu ameanza Usinitenge mpaka hapa alipofika kwenye Mshumaa, kwamba mama ndo anapitisha kwamba hii nyimbo video yake ina maadili ya kutazamwa na watu wa rika lote, watoto, wazee, mama ndo anaipitisha.
Yeah. Yeah. Na anahakikisha kwamba haitamtia aibu mama.
Lakini si yani unakaa unaangalia, yes, naangalia video. So zile video zenu mara mtu amekaa mguu huko huku, mara sijui mtu amekaa ameinama hivi.
Chibude, chibudi, chibude. Hayo ni mambo ya chibude. Mara wanavua nguo zote wanabandika plasta kwenye nyonyo.
Mama hata ikifika hiyo sehemu kuangalia unasema unainuka unaenda haja ndogo.
Jamani. Lakini unajua inategemea na mama eh.
Hakuna, hata kama soko la muziki linatakiwa
Mama Alikiba ni mama fulani hivi ambaye hata ukimwangalia tu kwa muonekano wa nje ni mama anayejiheshimu sana, wastara sana.
mama wa stara ya
Lakini mama wa upande wa pili, mama wa taifa.
mama wa taifa lao.
Yeye mwenyewe kwanza Slay Queen unamwonaje kwanza?
Ni matatizo ya kukutia starehe na hela ukubwani.
Uzeeni bwana wewe.
Imeisha. Nitakukuta jambo.
Yameisha.
Okay, tunahamia katika stori nyingine. Bwana, msanii mpya amesajiliwa kwenye lebo ya Kings Music Record.
Yeah.
Huyu bwana anaitwa Tommy Flavour.
Woo. Yeah.
Majina Flavour yanaongezeka ongezeka.
Flavor. Naona kama inakuwa ushamba sasa.
So tunaombeni mumpe ushirikiano, muwa support Kings Music. Aidha kuna aweza kabadilisha sababu ameshasainiwa kwenye lebo na limepita.
Ila hii jina abadilishe. Flavor. Kila mtu flavor.
Lakini pia siku hiyo ambayo wamemsajili msanii huyo, Ommy Dimpoz alipata kusema maneno mawili matatu kuhusiana na msanii kumove kwenda kujitegemea mwenyewe.
Yeah.
Anasema inafikia kipindi msanii anakuwa na uwezo wa kutoka kwenda kujimanage mwenyewe pasipo management.
Lakini nafikiri yeye alikuwa anazungumza kuhusiana na Harmonize, eh? Sio?
Of course kama nahisi.
Kwa hiyo sasa ili dongo limetupwa gizani. Atakayesema
Yani yeye ameenda direct, ameshindwa kumtaja mtu, ila ameenda kusemea kwamba Mondi na Harmonize kwamba ifikie kipindi msanii ana uwezo anajimanage mwenyewe.
yeah. Yeah. Yeah, na hata huyu anayeingia kwa Kings Music ikifikia kipindi akaweza kujimanage wamwache.
Na hata yeye yupo kwenye lebo ya Rockstar, ikifikia kipindi ana pesa zake ya Yupo kwenye lebo ya Rockstar.
Huyo Ommy Dimpoz naye Hivi kuna Rockstar na Kings Music ya?
Of course. Akipata pesa zake anaenda kujimanage mwenyewe.
Yeah.
Na management inatakiwa ikubaliane na msanii na uwezo wake kwamba nimeamua kumove, basi naombeni mniache ni move.
Hivi hizi management unaamini kabisa kuna management itakayomwachia msanii kwa amani?
Hakuna.
Hakuna.
Hata ukiitafuta amani wewe ukaficha silaha zote, watakuchokoa tu.
Huwezi kuipata. Yaani wewe unaenda kabisa kwa Harmonize si huyu jamani.
Kwanza ukishasema tu nataka kumove, mwenyewe yani mwenyewe moyoni anajua nimeondoka kwa amani, lakini wale watu ambao umewaacha pale hivi ni roho mbaya tu na figisu figisu imeisha.
Naomba. Eh? Wamekunja. Mimi naona hii ni roho mbaya na waache. Imeisha.
Na watu wako sehemu nyingi tu, mpaka kwenye mamuvi, kwenye manini wapo.
Tuanze kwenye kero.
Jamani, kwenye kero ya siku ya leo tunaongea na makungwi ambao wanawafunda wali ambao wao ndoa wameachika, hawajaolewa.
Hawana ndoa jamani. This is too much.
Sharti la kungwi moja, unatakiwa uwe umeolewa na umedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka hiyo.
5.
Unajua maana ya ndoa, unajua uvumilivu.
Sharti la pili. Sharti la pili.
Sharti la pili, kungwi hatakiwi kuwa mtu wa kuachika achika. Kungwi unamfunda mtu wewe hauko kwenye ndoa
Asilimia 90 ya makungwi ambao mimi nimekutana nao ni walioachika.
sana.
Sijui wanawafundisha nini wali wetu.
Wanachowafundisha ndo wale mtu ameolewa leo, baada ya wiki ndoa imevunjika. Mtafute kungwi wake alikuwa ni nani? Mtu ambaye hajaolewa au mtu ambaye aliolewa alishaachika.
Yeah, of course. Aliachika. Ameolewa ndoa 4.
Unamfundishaje mtu kwenye ndoa? Unamwambia kwamba ukiwa na ndoo ubebe na kidumu. Unawezaje kuhimili vitu vyote hivyo huku ukabeba ndoo huku kidumu? Lazima kuna upande utashindwa kuutendea haki.
Makungwi jamani, ila mnachokifanya sicho.
Tunatakiwa nyinyi ambao mnataka kuolewa, familia ambazo mnatafutia wali wenu makungwi wa kuwafunda ili kwenda kukaa kwenye ndoa zao. Tuna imani kila mtu anahitaji kukaa kwenye ndoa, kufurahia ndoa yake, kustahimili maumivu ya ndoa.
Yeah.
Lakini uangalie na kungwi, je, huyu kungwi ninayemleta ana haki au anafaa? Unamleta kungwi haijui ndoa, hajawahi kuolewa. Ukikaa naye stori zake ni kuambia tu kwenye ndoa ukiwa na mwanaume lazima wa nje uwe naye.
Kudanga. Lazima udange kwa lugha nyepesi.
Huyo kwa 98% mbili tunamwachia mwenyewe, lazima tu atamfundisha mwali kwamba wewe ukiona karudi saa 4 wewe unarudi saa 6.
Na habari ndio hiyo.
Karudi saa 6 wewe unarudi asubuhi. Ndio makungwi wa sasa hivi. Maana hawapo kwenye ndoa. Na unampaje mtu amfundishe mwali wako yeye hajaolewa? Kwanza jamani tuulizane hapo. Angel, nataka kumuozesha binti yako. Unamtafuta kungwi kama mimi.
We, naanzaje kwa mfano?
Kungwi kama mimi.
Si utaniharibia mtoto wewe.
Tunazungumza kiuhalisia.
Eti jamani.
Sijui ndoa, sijui uchungu wa ndoa, sijui mambo ya nini. Mimi nitakwambia sina experience na mambo ya ndoa, lakini usinipe cheo mimi nikawa kungwi kumfunda mwanao.
In short huna experience.
Sina ninachomfundisha zaidi, nitamjaza ujinga akaharibu ndoa. Kwa hiyo na watu wote ambao mnaona ndoa zao zinaharibika, fuatilieni background zao, makungi wao walikuwa wa aina gani, walikuwa na taaluma gani.
Serious. Yeah.
Raha ya kungwi, amedumu kwenye ndoa, anajua tabu ya ndoa, utamu wa ndoa, njaa ya ndoa, chakula cha ndoa anakijua vizuri, na hana papara kwenye ndoa yake, ametulia. Mambo ya ugomvi kwenye ndoa kawaida, lakini muangalie na makungwi jamani. Tunataka kungwi ambaye ameolewa amekaa miaka 5. So ameolewa ndoa moja ameachika, ndoa mbili ameachika, alafu leo hii uje umchukue yeye akae kungwi, anamfundisha kitu gani? Atamfundisha alichokifanya yeye na yeye akakifanya hicho hicho.
Udangaji.
Nadhani mmetuelewa.
Tunataka makungwi ambao hatuwaoni udangani.
Hata wale ambao hawajaachika. Mwingine hana, yani unaanzaje kumpa mtu amfunde yeye ameachika kwenye ndoa, hana taaluma? Au mwingine anampa kungwi ndoa yeye hajafundwa. Hajafundwa kabisa, msungo.
Kwa anatumia ile experience ya ndoa yake. Kama ndoa yake mbaya basi anaenda kumjaza sumu mwali.
Msungo. Anachukua maneno ya majirani. Kaka hapa kamwambia hili, kamwambia hili, kamwambia hili. Na alibeba anapeleka kwa somo wake.
Ela ngumu.
Jamani ndoa, msituharibie ndoa. Makungwi tafadhali. Sharti la kungwi, wewe umeolewa, umedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka hiyo.
5.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Tulikuwa hapa kwa udhamini wa Silent Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa zote zilizopo duniani ambazo ni used.
Yeah.
Kuanzia magari, pikipiki, baskeli, bodaboda, friji, freezer, oven, computer, laptop. Friji pasi zinapatikana Silent Buy.
Okay.
Lakini pia kama una mjengo mzuri na una furniture ambazo umechoka kuzitumia, zilete Silent Buy ili ubadilishe upate zingine ambazo zina quality jamani.
Yeah, wamekuelewa sana.
Watu ni wanadamu. Naitwa Mish Baby ni forever katika Instagram yangu napatikana kama Mish_baby.
Okay, Angel__V. Watakao ni follow leo kuna vocha.
Hey.
Yaani ukinifollow leo kuna vocha. Sasa usiache bahati kakupita.
Anatafuta followers
kwa nguvu. Hamna bwana. Ni vile tu napenda fans wangu, napenda kuwa nao karibu na nini hivyo.
Okay, basi mpaka next time.